Heritier Ebeneza Makambo, striker aliyowahi kukipiga Dar es Salaam Young Africa na kufanya makubwa katika misimu kadhaa zilizopita huko nyuma kabla hajatimkia Uarabuni na kurejea tena, ambapo kivuli cha Fiston Kalala Mayele kilimmeza kabisa Heritier Ebeneza Makambo, mzee wa kuwajaza. Mpaka hivi sasa Heritier Ebeneza Makambo ana mabao 11 na pasi ya goli moja kwenye mechi 13 alizoshuka dimbani akiwa na Al Moloji ya nchini Libya. Heritier Ebeneza Makambo aliyekipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa misimu kadhaa iliyopita kabla ya kutimkia Uarabuni na baadaye kurejea Dar es Salaam Young Africa, ambapo kivuli cha Fiston Kalala Mayele kilimmeza mwamba huyu mzee wa kuwajaza. Anakumbukwa katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ile iliyokuwa ikisago partnership ya Heritier Ebeneza Makambo na Ibrahim Ajibu wa Migomba iliwafanya wapinzani wakalala na viatu, na staili yake ya ushangiliaji ya kuwajaza ilijikuta inawakonga mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africa pamoja na wale mashabiki wasio wa Dar es Salaam Young Africa. Heritier Ebeneza Makambo kwa hivi sasa yupo nchini Libya anakichafua huko, na katika mechi 13 alizoshuka dimbani kapachika mabao 11 na kutoa asisti moja. Ni wazi mwamba huyu anajua, ingawa sasa alikuta ile Dar es Salaam Young Africa ambao kivuli cha Mayele kilimmeza kabisa mwamba huyu, akashindwa kufurukuta mbele ya nafasi hiyo, huku akimfanya mkongomani mwenzake Fiston Kalala Mayele kutamba na uzi huo wa manjano. Mwamba kutoka DRC Congo kwa hivi sasa anakichafua kule nchini Libya na mpaka sasa ana mabao 11 katika mechi 13 alizoshuka dimbani. Wana Yanga wanamisi Heritier Ebeneza Makambo, kwani katika Yanga ile iliyokuwa ikistrago kipindi kile, mwamba alikuwa moja ya nyota katika kikosi hicho na aliwatoa kimasomaso wanajangwani katika matokeo waliokuwa wakiyapata. Niseme asante kuwe mtazamaji wa CAF TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.